Embu kaa bwana. Unavyozunguka zunguka huku na kule, ndio atarudi au nini?
Kakimbia. Yule mwanamke nilimpa nafasi nyingine na kakimbia, sijui kakimbilia wapi sasa hivi.
Na huyo Kevi alikuwa ni mpenzi wangu. Na tumeachana kwa sababu ya huyo Switi. Alikuja hapa na kusema na mimba yake. Mara anataka kumpatia mtoto familia.
Kwa sababu nakupenda sana Ana. Kinachoniuma zaidi ni kwamba nimeshindwa kumlinda mwanamke nimpendaye na kumwacha kwenda kuangukia kwenye mikono ya mwanaume baladhuli na mshenzi kama yule.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni.
Halafu nimekumbuka. Hivi ni kwa nini jana ulikuwa unaongea na James kwa namna ile?
Nilitaka kukuambia, lakini kabla ya mambo yote, kuna mtu nataka uonane naye kwanza.
Nani?
Hivi wewe hujiulizi ni kwa nini unapopata tatizo au unapokuwa na ugomvi na mimi au huyo Switi, tukiondoka tu hapa na James anafika. Yaani utadhani anajua kila kitu kinachoendelea hapa.
Lakini mimi nafikiri alikuja kunisalimia tu.
Mimi ndio maana nilikwambia kuwa makini na rafiki yako. Sio rafiki, ni mnafiki tu. Lakini hutaki hata kunisikiliza.
Ana, mimi nafikiri ungeniambia tu ukweli kuliko kuendelea kuongea kwa mafumbo. James amefanya nini?
Twende. Kuna mtu nataka kuona naye kwanza.
Unaendeleaje?
Najitahidi kuwa sawa kama ulivyosema. Mambo yameshaharibika, itabidi nikubaliane na hali halisi.
Vizuri. Maana ulikuwa umeshaanza kunipa wasiwasi.
Nimeona ni bora nikubaliane na wazo lako la kuwasili, hata kama mamako atasema vipi. Yule atabaki kuwa mwanangu tu.
Umewaza vyema. Nitaanza mchakato wa kutafuta ni wapi ambapo tutafanikiwa kupata mtoto.
Niache nifanye mimi hiyo kazi.
Lakini Amy,
Hapana, niache nitaifanya mimi mwenyewe hiyo kazi. Hii itanifanya nichangamshe akili kuliko kukaa tu muda wote. Inanifanya nachanganyikiwa.
basi sawa.
Asante.
Siku njema.
Kwako pia.
Kutana na Suzi, mpenzi wake James.
Mpenzi wake James?
Ndiyo.
Na hapa anafanya nini?
Atakwambia ukweli wote kuhusu mama watoto wako na rafiki yako.
Sio mama watoto wangu.
Sikiliza kwanza basi, alafu ndo utaamua.
Sawa, nawasikiliza.
Ana amesharudi?
Atakuwa bado yupo kwa yule bwana wake. Atakuwa bado anabembeleza, maana nilimharibia balaa.
Unajua Kabili, sikuelewi. Kama mambo yameshakuwa hivi, kwa nini usiachane naye tu kuliko kuendeleza vurugu na chuki zisizokuwa na msingi wowote?
Yule na mwanaume wake lazima wajutie. Hawawezi kunifanya mimi mjinga.
Unajua huyu mwanamke amekuharibu sana, na hata sijui unaelekea wapi. Kama Ana ameamua kumove kwenye maisha yako, na wewe move kwenye maisha ya Ana. Ukatafuta mwanamke mwingine ukawa naye. Unajua upumbavu wa mpumbavu hauwezi kuwa upumbavu wa mwenye busara, bali mwenye busara huwa anajifunza upumbavu wa mpumbavu. Epuka kuonekana mpumbavu kwenye jambo nitakutumia hekima na busara. Tafuta mwanamke mwingine, wanawake wako wengi kaka.
Hebu subiri kwanza. Ina maana unataka kuniambia huu wote ulikuwa ni mpango na James ndo alikuwa mtoa ushauri?
Ndiyo.
Na ulipoujua ukweli Sweet akataka kukuua.
Tuseme tu aliniua. Maana baada ya kunipiga na kitu kichwani, alinitelekeza barabarani akidhani nimekufa.
Yaani siamini kabisa kama James anaweza kufanya kitu kama hichi. Ujue nilimwamini sana kama rafiki kwangu. Sikujua kumbe ndio mbaya kiasi hiki.
Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele ya pesa. Mzazi anaweza kuwa mtoto na mtoto pia anaweza kuwa mzazi. Hata ndugu kwa ndugu pia wanaweza kuuana.
Yaani sijui hata niseme nini. Kumbe ndio maana kila siku alikuwa ananizunguka akimpondea sana Ana na kutaka niwe na Sweet. Kumbe alikuwa analipwa.
Na hata siku ile haukufanya kitu chochote na Switi. Ulilala usingizi tu basi.
Najua, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kulewa kwa kunywa juisi. Mwanzoni nilikuwa nalea mimba feki. Baadaye nikaanza kulea mimba ambayo sio ya kwangu. Na sasa tena nikaendelea kulea mimba feki.
Ndiyo, yani Switi ni mtu hatari sana. Huwezi kuamini amefanikiwa kuomba kokola na umote jawa na hata kumuingiza Kabili katika hili ili tu afanikiwe kupata wewe.
Tuseme Switi amechizika sana juu yako na hawezi kuacha mpaka akupate. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini sana. Kama akaweza kunidhuru mimi rafiki yake tena wa miaka mingi, hashindi kabisa kuwadhuru na nyie. Hasa wewe Ana, wewe unatakiwa makini sana, maana Switi anakuona kama yeye ndio pingamizi kubwa linalomzuia kumpata Kevi.
Huo ushahidi wa simu umesema upo kwa Switi, si ndio?
Ndiyo, kila kitu kiko mule.
Okay. Nitahakikisha na upata na kuwafanya walipe juu ya hili. Tena sio wao peke yao, mpaka yule dokta mshenzi yule.
Lakini kivipi?
Wewe niachie mimi. Wao wanajifanya mabingwa wa kucheza michezo. Sasa huu mchezo raundi hii nitaugeuzia kwao.
Umefuata nini? Mimi nilijua utakuwa busy na Ana wako. Maana sio kwa mahaba yale ya jana.
Acha tu, sijui nifanye nini. Ana amerudi ghafla na kusema ile mimba ni yangu. Lakini simwamini kabisa.
Kweli yawezekana akawa anakupakazia. Labda mwanaume wake hawezi kumtunza na kuamua kurudi kwako. Ujue huwezi kumwamini kabisa mwanamke alilala na mwanaume mwingine na kusema mimba ni yako.
Na kosa la kufanya. Ujue Ana bado nampenda sana. Lakini itaniuma sana kama tagundua kuwa ananidanganya.
Nimeshakwambia mara nyingi Kevin, yule mwanamke hakufai. Umeshaanza kuona matokeo yake. Amekuja kukuvuruga tu, na wakati ulikuwa umepata mwelekeo mzuri tu. Utamwacha Switi na mtoto wako kwa ajili yake, alafu baadaye anakuja kuzalia mtoto Mwarabu. Ehe, utafanya nini na wakati utakuwa umekosa vyote?
Yaani James sasa hivi kichwa kimenivuruga sana isi. Yaani nimevurugika. Mbaya zaidi sasa hivi kang'ang'ania pale nyumbani, hataki kuondoka. Yaani kiukweli ananichanganya.
Fikiria kwa makini rafiki yangu. Lakini kaa ukijua mwanamke wa kweli kwako ni Switi tu na hakuna mwingine.
Nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni.
Imekuwaje?
Kama tulivyotabiria tu. Alikuwa akikupondea sana wewe na kunisukumiza kwa Switi.
Na umemwambiaje?
Kwa anavyoishi inaonekana kabisa kuwa hajui kilichompata Suzi. Maana nilipomuuliza akaniambia kuwa Suzi amesafiri. Na anaonekana ana uhakika kabisa na anachokisema. Sijui Switi atakuwa amefanya mchezo gani.
Hayo yote tutajua tukishapata simu ya Suzi. Inabidi kesho uende kwa Switi kama tulivyokubaliana.
Hapana. Ujue nikienda sasa hivi na wewe bado uko hapa, itakuwa ni vyepesi sana kutushtukia. Ujue Switi ni mjanja sana eh? Tulia kwanza kidogo. Tumuache ajue kwamba sisi tunagombana na mambo yake yanaenda kama alivyopanga. Itakuwa ni vyepesi ya kuachia ulinzi na sisi kupata tunachokitaka.
Sawa.
Madam Switi.
Kaa hapo nakuja.
Haya, nakusubiri uje bwana, leo nina habari njema kwa ajili yako. Hii si simu ya Suzi. Imefuata nini hapa? Yenyewe inafanya nini hapa?
Bwana James.
Naam.
Vipi kwema?
Kwema tu madam. Najisikia vizuri kwa sababu nimewasiliana na Suzi. Kaniambia yupo jirani kurudi. Vipi, umewasiliana naye?
Atanitafuta vipi wakati uliua kabisa urafiki wetu? Lakini nafurahi kama amekutafuta na umepata tulizo la moyo.
Hii simu ya Suzi imefuata nini hapa?
Nasikia wewe ni mzuri sana kwenye kutafuta watu.
Umefika kwa bingwa mwenyewe. Naweza kuwatafuta watu walio hai mpaka makaburi yao.
Vizuri sana. Kuna mtu anataka unitafutie, awe hai, simtaki maiti.
Mbona amepatikana? Wewe nipe taarifa zake tu. Ikiwezekana nikipata picha yake itakuwa vizuri zaidi.
Kila kitu kipo humo humo, maelezo yake yote.
Mbona tunaanza kupeana makaratasi tena? Mama, mimi na kisomo hatupatani. Wewe nipe maelezo yake kwa mdomo tu au picha yake.
Sina picha yake.
Basi nipe maelezo yake.
Umesema hujui kusoma, mbona unatumia smartphone?
Kusoma sijui, kwani hata picha sioni? Mama, karne hii kila mtu anataka kuwa kidigitali. Hebu acha maongezi mengi. Nipe maelezo yake.
Sawa.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Naongea na wewe. Au amerudi yuko hapa?
Lakini ametoka mara moja.
Unaongea uongo. Hebu niambie ukweli. Suzi wangu yuko wapi? Sweet, najua unanidanganya. Umesema hujaongea na Suzi na umesema hujamuona kabisa, lakini simu yake ipo nyumbani kwako. Hii hapa.
Simu yake alisahau hapa kama nilivyokuambia. Suzi na majini kichwani. Yakimpanda anapotea kama hivyo. Kwa kuwa alipotea akiwa nyumbani kwangu, sikutaka ujue. Na ndio maana unaona simu yake iko hapa.
Na kwa nini uliizuia kwenda polisi kumtafuta? Kwa nini?
Ni kwa sababu nilijua atarudi tu.
Muongo. Unajua sikuamini Sweet. Kila siku umekuwa mtu wa kupindisha maneno. Unaongea hili mara lile. Hapa kuna kitu hakijakaa sawa. Suzi hawezi kuondoka bila kuniaga na asibebe nguo zake. Na ananipenda sana. Na
angekuwa anakupenda sana, asingetaka kwenda kwa Kevi kuzungumza kila kitu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Huyo mwanamke wako kipenzi alikuwa anajua kila kitu. Alijikusanyia ushahidi na kutaka kwenda kwa Kevi kumwambia kila kitu. Sasa mimi nilichokifanya ni kuichoma ngozi yake na kuokoa ya kwangu na ya kwako.
Suzi hawezi kufanya kitu kama hicho.
Suzi, nisikilize.
Najua kila kitu sweetie. Najua mipango yenu yote kati yako wewe na huyo mpuuzi mwenzako James. Sasa nimekuja kukupa nafasi ya mwisho kama rafiki yako. Nenda kwa Kelvin nikamueleze kweli wote, utubie madhambi yako.
Haya, bado utaendelea kukataa? Suzi hakukupenda wewe. Alimpenda yule mwanaume ambaye ulikuwa unamgizia kila siku, na alipogundua tu kwamba una sura mbili, mapenzi yakaisha. Yaani badala ya kunilaumu, bora unishukuru tu kwa sababu angeenda kutuharibia kwa Kevi.
Usiseme kutuharibia, sema kwa kuharibia. Kwa maana kati yetu wewe ndio uliyefaidika zaidi.
Hata wewe unafaidika James. Sina kulipa. Eh?
Yuko wapi Suzi? Nakuuliza wewe, Suzi yuko wapi?
Amekufa.
Hello. Unajua ni kwa nini natabasamu? Jambo ni dogo tu. Download sasa pale Play Store Simulizi Maxi kwa hadithi nzuri, nono, tamu, mikasa mbalimbali ya maisha, hadithi za ushirikina, uchawi, mapendo, huba, vitu kama hivyo. Ni Simulizi Maxi pale kwenye Play Store. Download sasa ili ambatane pamoja nami katika ulimwengu huu wa kutabasamu.
Jambo hapa ni kutabasamu tu. Tabasamu ndio mpango mzima. Cheka wewe ufurahishe maisha.
Usibaki nyuma, pakua Simulizi Max sasa.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia,